Viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wa Simba Sport Club maana wamepata nafasi ya kukutana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi siku ya leo mchana tarehe 25 baada ya kuwasili visiwani Zanzibar. Katika alfa hiyo fupi iliyofanyika Ikulu, wameweza kumkabidhi zawadi ya jezi Rais Dr. Mwinyi pamoja na mke wake Mama Mariam Mwinyi. Akizungumza katika alfa hiyo fupi iliyofanyika Ikulu, Rais Dr. Mwinyi amewapongeza Simba Sport Club kwa namna walivyoiwakilisha vyema nchi kimataifa, kwani jambo hilo linasaidia kukuza utalii kupitia michezo. Pia Rais Dr. Mwinyi amesema serikali yake imejipanga kuendelea kuboresha na kujenga viwanja vya michezo ambavyo vitakuwa na vigezo vya kutumika kwenye michuano ya AFCON 2027 pamoja na CHAN 2025. Hivyo wanawakaribisha muda wowote kuja kucheza pale Zanzibar michezo ya mashindano ya ndani na kimataifa. Kwa upande wa mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu amempongeza Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya na kuleta maendeleo, lakini pia ametumia nafasi hiyo kuwasilisha ombi la Simba kupata eneo ambalo watajenga kituo cha kukuzia vipaji vya mpira wa miguu, yani academy. Yani watoto wanachukuliwa wadogo wanakuzwa pale mpaka wanakuja kuwa vijana ambao ni wakubwa wa kuweza kushiriki timu kubwa na vitu vingine kama hivyo. Ndicho kitu ambacho Simba Sports Club wamekiomba kwa rais na wanaamini basi ombi lao litasikilizwa na litatekelezwa. Simba Sports Club siku ya kesho wanatarajia kushuka dimbani saa 2:30 usiku Amaan Complex Zanzibar, wakiikabili Azam FC, ambapo basi Azam na Simba basi wameweza kuamua basi na wana Zanzibar kwenda kupata burudani kwa kuwa ni mchezo ambao ni mkubwa sana ambao Watanzania walio wengi wa bara lakini pia visiwani ndani na nje ya Tanzania wana hamu sana ya kuona Mzizima Dabi ya NBC Premier League. Azam wakiwa tayari wamecheza michezo takribani minne, basi Simba atakuwa na ni mchezo wake wa tatu, Azam utakuwa ni mchezo wake wa tano. Azam akiweza kutoa draw mbili katika mchezo iliyopita, michezo aliyocheza minne ameweza kutoa draw mbili, lakini pia ameweza kushinda michezo miwili. Kwa Simba Sport Club michezo yote miwili aliweza kushinda tena kwa kishindo. Tuseme tu all the best kwa wote, all the best NBC Premier League, all the best Tanzania bara pamoja na visiwani. Hii hapa ni Dream Online TV, mimi ni Source Lady Ray Kavishe. Usisahau tu kutufuatilia kunako mitandao ya kijamii at Dream Online TV, lakini pia unaweza ukacheki na mimi on Instagram yangu, TikTok, Facebook na kwingine kote kwa jina moja tu la Ray Kavishe, utanipata huko. Nikusihi tu kwamba endelea kukaa na sisi, kwani habari bado ni nyingi tutakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Dream Online TV tunakuambia we live, we love.